Nimekusogezea video hii mpenzi mtazamaji ili uweze kufahamu msimamo wa ligi mpaka sasa, ligi ambayo ni msimu wa 2023 2024. Mpaka sasa anayeongoza ni timu ya klabu ya Yanga ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya magoli 10 pamoja na alama 6. Namba 2 ni klabu ya Azam ambao na wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya magoli 6 pamoja na pointi 6. Namba 3 ni klabu ya Simba ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya magoli 4 pamoja na alama 6. Namba 4 ni Mashujaa FC ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya magoli 2 pamoja na alama 4. Namba 5 ni Geita Gold, mpenzi mtazamaji, ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya goli 1 na alama 4. Namba 6 ni klabu ya EFFC ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya magoli 0 pamoja na alama 3. Namba 7 ni Dodoma Jiji ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya hasi goli 1 na alama 3. Namba 8 ni JKT Tanzania, mpenzi mtazamaji, ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya hasi magoli 4 pamoja na alama 3. Namba 9 ni klabu ya Singida Big Star, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na tofauti ya alama ya goli 0 pamoja na pointi 0, kwa maana ya kwamba timu hii katika mchezo huu waliweza kutoka suluhu ya kuto kufungana. Namba 10 ni Coastal Union FC ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya alama 1, lakini tofauti ya magoli ya hasi 1. Namba 11 ni Namungo FC ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya goli 1 pamoja na alama 1. Na namba 12 ni Mtibwa Sugar ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya hasi magoli 2 pamoja na alama 1. Namba 13 ni Tanzania Prison ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya hasi magoli 2 pamoja na alama 1. Namba 14 ni KMC ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na tofauti ya hasi magoli 5 pamoja na alama 1. Na namba 15 ni timu ya Kagera Sugar ambao wamecheza michezo miwili wakiruhusu magoli 3 lakini wakipata alama 0. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo haikufanikiwa kupata ushindi wowote. Lakini namba 16 ambayo ndio timu ya mwisho kwa sasa ni timu ya Kitayose FC ambao wao wamecheza mchezo mmoja wakiruhusu magoli 4 na wakiwa na alama 0. Hizi alama za hasi, mpenzi mtazamaji, ni yale magoli ambayo timu hiyo imeweza kuruhusu katika mchezo huo, na yale magoli ambayo hayana hasi maana yake haya ni magoli ambayo timu hiyo imeweza kufunga. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na msimamo wa ligi. Endelea kuwa pamoja nasi K Connect27 ili tuendelee kusogezea taarifa mbalimbali, na tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali pale pindi tu michezo itakapokuwa inachezwa na msimamo wa ligi kutolewa. Nikuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia hapo chini kuna button ya kengele, usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante kwa support yako na bye bye.